Naam, popote ulipo, karibu ndani ya Kakano TV. Jina langu ni Enoch Kumbati. Leo Mola ametujalia kufika wiki nyingine ndani ya Kakano TV ili tusafiri kisoka. Kumbuka kwamba mechi kadha kwa kata zimechezwa. Mechi za shule ya upili zinaendelea kupamba moto, iliyosalia machimbo ya Bonde la Ufa na kule magharibi. Ni mechi ambayo imesalia. Ken Odhiambo, karibu kwanza ndani ya studio kabla tutambe kule magharibi na Bonde la Ufa.
Naam, bila shaka nashukuru.
Wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa ya kufana licha ya kibaridi kikali mjini.
Na maandamano kadha kwa kadha kupande, lakini tunaomba kwamba tuwe radhi, tufuate sheria.
Na bila shaka.
Mola alitupea nchi tuweze kuituza, sio?
Naam,
Karibu ndani ya Kakano TV wakati mwingine. Kumbuka kwamba tunaanza kipindi Ken Odhiambo na mashindano ya shule za upili. Maeneo ya Bonde la Ufa yanamaliza mechi zao hivi leo na kule magharibi.
naam,
Kwanza kabisa mechi ya semi finali dhidi ya Musingu na Kibabii inarejelewa hivi leo katika uwanja wa Kamusinga Friends ambayo ilitibuka dakika ya 10 kipindi cha kwanza semi finali hapo jana. Mashabiki wanafika mechi hizi Ken, ambao jambo linachangia mechi nyingine kutibuka.
naam. Kaka, nilikuelezea na kuambia kuna changamoto. Kwanza iweje dakika za 10 mechi inatibuka, afu vijana wa Musingu wanasema wanasusia kwa sababu licha kuwa wasimamizi wamesema kuwa mechi hiyo uwanja ulifurikwa na mashabiki ikakuwa haingeweza kuendelea. Je, mikakati imeweza kuweka kuwa ile timu ambayo inatoka, mbona ni jambo lipi ambalo lilisababisha wao wakasusia mechi wakatoka nje kwa sababu ya penalti au?
Kadi nyekundu ilitolewa na penalti moja kwa moja. Kadi ile nyekundu mimi sikuiona, ingawaje refaria ndio mwamuzi.
Nadhani kuna ile kitu tunaita match management. Umeshapeana penalti na ilihali pengine ile foul ambayo imekomitiwa si dangerous ama ile si ile an obvious goal scoring opportunity ambayo amedeny kama kuna mpira ama amepiga mtu ile career threatening tackle.
Scoring opportunity.
Kwa hivyo mimi ukiniuliza, pengine ukiangalia wakati unachezesha mechi hiyo ni high risk match. Kuna umati pale, hata ukiangalia kuna ubabe pale. Timu Musingu inatoka maeneo ya Kakamega, kisha upate Kibabii inatoka mkoa maeneo ya Bungoma.
Naam.
Kwa hivyo unaona pale kuna uhasama.
Bungoma.
Hiyo ni mechi ambayo kama mwamuzi pia anafaa angalie kuwa umati ulikuwa charge. Umepeana kadi nyekundu penalty.
Naam.
Punguza hata iwe manjano ili uweze ku manage mchezo.
Manage michezo.
Nadhani hapo kidogo tutaenda kwa mwamuzi, maamuzi yake kidogo ndio yaliyochangia.
Kena yalileta bara berua kule. Keni, niliangalia kuna mikakati iwekwe kwa kusimamia mechi hii. Mashabiki wenye waliingia kule ni mashabiki walifunika ule uwanja, na wakati mechi hii ikitibuka, niliona askari wawili tu waliweza kushindwa kuimiliki wale wa mashabiki waliofika kule uwanjani.
Nadhani hakuna yule ambaye alitarajia vurugu kama itaweza kutoka. Hata hivyo hakuna haja uanze kusema tu una take risk later. Ni lazima tuweze kutibu mahali kuna tatizo. Ukiangalia mechi kama hiyo ambayo inaweza kuja na kuhudhuriwa na idadi ya mashabiki, mbona unaruhusu kuwa na maafisa wawili kama huwezi kuhimili ule umati? Hata ukiangalia hiyo mechi inarudiwa leo kuanzia mida ya saa 2.
Saa 4 takriban dakika kama 20 hivi mechi hii itarejelewa kule uwanja wa Kamusinga bila mashabiki hivi leo.
Naam, ni Kamusinga Friends. Naam.
Mshindi kati ya mechi hiyo atapatana na Munyuki fainali ya leo.
Bila shaka Munyuki pia wameweza kuwaduaza. Ni timu limbukeni wameweza kuwapiga Bukembe pia kutoka Bungoma.
Bukembe walitoa. Naam. Ken, tukishikilia uzi huo huo huo, jambo hili la mashabiki kufuruga mechi na mechi kutomalizika lilitokea maeneo ya Nyanza wikendi iliyopita, wakati Agoro sare dhidi ya Matutu kutoka Kisii semi finali, wakati Matutu kiongoza mabao 2-0.
Naam, naam.
Hatukusoma, ni kama hatukusoma mechi hile ama tufuatilie mechi zile kwa waandalizi wanaoandaa mashindano hayo kwa mkoa wa Magharibi.
Nadhani tukiangalia kisheria, iwapo timu ina lead to abandonment ya mechi, kwanza hiyo timu inafaa ipigwe Bila shaka.
Marufuku. Tayari ilipigwa marufuku, mechi hiyo ikarejelewa katika uwanja wa Kisumu katikati mwa wiki.
Nakumbuka vijana wa Matu walipewa.
Walipewa wakwenda wakacheza fainali na Kodero Bara.
Matutu walipewa ushindi na Kodero Bara. Hata hivyo kaka, ukiangalia kile kikosi cha Kodero Bara, kuna baadhi ya mashabiki wanasema wale si wanafunzi.
Naam. Iweche stakabadhi zinafuatiliwa.
Kaka, stakabadhi huenda chochote kinaweza kufanyika, kwa sababu hata tumeweza kuona ni wiki tu ambao yule mchezaji wa Uyeta Lorin Lavanga imesemekana kuwa yeye ana zaidi ya ako na miaka 19 na ilihali anastahili kuwa na miaka 16.
Tisa.
Hiyo ni ishara inayotuelezea ikikuja upande wa kuangalia hizi stakabadhi.
Naam. Baada na kutomalizika kwa mechi katika michuano hii ya shule za upili, kuna pia tetesi kwamba wachezaji wanaocheza mechi ile umri umekwenda juu.
Na bila shaka ndiposa nimekuelezea, ukiangalia Gorosare walikuwa wamelalamikia kuwa wachezaji wa Matutu ni wazee, baadhi ya wachezaji ni wazee.
Naam.
Kando tu na hayo, hata ukiangalia mechi ya Matutu PAG dhidi ya Limbukeni Kodero Bara inaleta tashishi iwapo wale ni wanafunzi chini ya umri miaka 16.
Bara.
Kaka, nadhani ni wakati mwingine inabidi tuwe na uadilifu, kwa sababu jambo la miaka ni jambo ambalo linazidi kutuweka kwenye njia panda ndefu.
Jambo hili lilichangia mpaka tukapigwa marufuku kwenye timu ya taifa.
Nakumbuka dhidi ya Ghana tulipowakunyura mabao 2-0.
Naam, tukaambiwa kwamba
Kakuja ukifuatilia unapata mchezaji alimaliza shule ya upili miaka iliyopita, mwingine anafanya shughuli zake. Kwa hivyo hapo hivyo ni changamoto.
Naam, kabla tutoke maeneo ya magharibi Ken, Munyuki inaongojea mechi kati ya Kibabii na Musingu kwenye fainali ya leo.
Naam.
Tutarajie nini mechi inaporejelewa kule Kamusinga Girls kati ya Kibabii na Musingu?
Kwanza jambo ningalipenda kujua, je, kabla hiyo mechi tibuke, Musingu walikuwa penalti ilikuwa imepigwa?
Haikupigwa kamwe hata kama wanasema kwamba mechi itarudiwa kuanzia dakika ya 10 na kuendelea.
Je, penalti itarudiwa dakika ya 10, na watafuatilia ule uamuzi ambapo waliachia penalti ipigwe
Hakuna jambo kama hilo nilipofuatilia masuala yale, wanasema kwamba mechi itaanza dakika ya 10 na kuendelea.
na penalti ile yenye walipeana haipo.
Penalti haipo kabisa, na nyekundu itasimama tu.
Kaka, pale kuna ndio nyekundu itasimama, kuna kizungumkuti pale. Kaka, ukiangalia hili jambo la miaka, ukiangalia timu ya Kabarnet, timu yangu ya zamani sana, shule yangu ya zamani, imeweza kupigwa marufuku miaka 3.
Naam.
Kwa nini?
Mitatu kutocheza mashindano haya
Lesa Hill wanasema Kabarnet walikuwa walikuwa mabingwa, nadhani mabingwa watetezi miaka miwili iliyopita waliweza kuwapiga St.
iliyopita
Anthony katika mkoa wa Magharibi wa Bonde la Ufa.
Magharibi. Naam.
Ukiangalia walikuwa mabingwa wa kaunti ya Baringo. Na hata hivyo kabla wacheze mechi kwenye awamu ya quarter finali dhidi ya Leisa pamoja na vijana wa St.
Leso.
Joseph wameweza kusema kwa vijana wa Kabarnet waliweza kuwachezesha wachezaji wawili wa zamani kisha mwalimu mmoja. Hizo ni fununu kulingana na shtumu na jamaa mmoja ambaye hajulikani.
Naam.
Kwa hivyo waliweza kuchezesha wachezaji wanne. Kisha imesemekana yule meneja wa timu amepigwa marufuku miaka 4 kulingana na duru.
Naam. Ili kuepukana na hizi tetezi za umri, wachezaji walisoma shule hiyo wakaondoka, wanarudi kuchezea shule hiyo.
Na
Tufanye lipi? Ni mikakati ipi iwekwe katika michuano hii ya shule ili kuepukana visa kama hivi tunaposonga mwaka ujao?
Kaka, unakumbuka zamani kukuwa na ili swala la kuweza kusema tuweze kuweka between age gap. Kitambo ilikuwa bora hata kama umetinga miaka 20 we ungali kwenye shule ya upili cheza.
Naam.
Hata hivyo ikakuja ikabadilishwa. Unakumbuka misimu miwili iliyopita walikuwa wamesema kuanzia kuna ile kulikuwa na awamu mbili, miaka 16 na miaka 19.
Naam.
Wakakuja tena wakavunjilia mbali na hilo jambo.
Naam.
Kwa hivyo unapata kuna baadhi ya makocha hawataki kuamini, wataki kukubali huyu mchezaji ni mzuri, ametingwa na muda, tumwachilie.
Naam.
Nadhani tutalaumu wakufunzi, hatutalaumu wasimamizi wa mechi hizi, bali tutalaumu wakufunzi, kwa sababu ili mchezaji anayechezeshwa, je, ni msimamizi wa mechi, wewe utaleta stakabadhi, pengine stakabadhi umezipeleka pale River Road zimeweza kufanyiwa ukarabati.
Naam.
Kwa hivyo tuanze kulaumu wasimamizi wa shule, hao ndio wa kwanza kulaumiwa.
Naam, Kenny, mimi nikiona upande wangu kwamba shule za upili za Kenya Siache wachezaji hadi umri wa miaka 21 hivi wacheze, kwa sababu tunapoondoka hapa kuelekea shule, mashindano ya shule ya East African Central ya Afrika Mashariki na Kati, kuna kazi pale.
Naam. Kuna kazi pale seti vijana wa Uganda.
Ukiangalia Uganda wanatumia wanakwenda mpaka ile form 6, nasi hapa tunakata form 4.
Bila shaka
Hivyo basi umri unatukata tunapoelekea mashindano ya shule za upili katika Afrika Mashariki na Kati.
ni kweli, bila shaka hapo ni mojawapo tu ya changamoto, kwa sababu hapo hivyo kidogo nadhani ndio mojawapo tu ya swala ambalo pia linafaa zingatiwe, kwa sababu inakuwa disadvantage sana ikikuja upande wa timu za Kenya, kwa sababu venye umesema timu kama kuna Kitende pale Uganda imekuwa ikidominate haya mashindano.
Mbinu isiwekwe. Ehe. Kitende
Kwa nini?
kwa miaka na mikaka kwa sababu ya umri.
Umri na uwezi chuja huyu mchezaji ambaye anacheza kwenye mpaka form 6.
Eh. Kuna baadhi ya mwaka fulani Kitende ilikuwa na wachezaji kama wawili wanacheza timu ya taifa katika shule ya mashindano hayo, jambo ambalo lilileta taswishi kubwa mashindano yalipoandaliwa kule Rwanda. Kwa hivyo ombi langu
Itabidi tulete kanda nzima kwenye Afrika Mashariki tuweze kuzungumzia swala hili.
Mashariki jambo hili.
Nadhani hiyo ndio inafanya baadhi ya makocha wanasema hapana, lazima tuweze kucheza na stakabadhi.
Naam. Naam, Kena, fainali za leo kule maeneo ya magharibi upande wa wasichana ni marudio ya mwaka uliopita wakati Butere itakutana kwenye fainali na Njenga Bishop Njenga.
Bila shaka mabingwa watetezi,
Ni fainali ya mwaka uliopita inajirudia mwaka huu tena.
mabingwa watetezi Butere dhidi ya Kibishop. Ukiangalia nadhani Butere ni dalili kuwa wanazidi kuwa consistent
Wanachenga vipaji kutoka chini tukienda juu.
bila shaka, na ni ishara kuwa pia hapo zamani naweza sema kaunti ya Kakamega imeweza kuimarika hasa ikikuja kwenye soka la kinadada, kwa sababu ukiangalia hizi timu zote zinatoka Kakamega.
Naam. Kwa uzi huo huo Ken, fainali za leo katika bonde la Ufa tunapoenda hewani sikuweza kupata majibu isipokuwa Chopo na kufahamisha kwamba Chopo wako fainali.
Nadhani St Joseph bila shaka hao
Kwa upande wa wasichana fainali ya leo bonde la Ufa ni St Joseph Girls dhidi ya Solkol kutoka Narok wanapopatana fainali mwendo wa saa 8 kamili, na kisha baadaye majira ya jioni kuna fainali ambayo ni babu kubwa kabisa maeneo ya magharibi.
na
Tupige bismillah kidogo. Kabla tupige bismillah tuelekee madukani. Kena ni kwamba maeneo ya Nyanza yashapata mwakilishi kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanatarajia fainali ya Nyanza ilichezwa katikati ya wiki, na hivyo basi Kodero Bara watawakilisha mkoa wa Nyanza kwenye fainali ambazo Kena kwa mhakiki wa soka za kitaifa zinaelekea Kisumu.
fainali za kitaifa
Kwa wale mashabiki walikuwa mpangilio wa kuelekea Kisii, kwa mnajili ya katibu mkuu wa mashindano hayo maeneo ya Kisii alisema kwamba viwanja viko tayari na usalama haupo, kwa sababu mechi kadha ziliweza kuharibika kuleta taswishi kubwa iwapo Kisii ingekuwa tayari kuandaa mashindano hayo. Kwa hivyo tunaelekea Kisumu kuanzia tarehe 29, shule zinaanza kuingia tarehe 29 na mashindano yenyewe yanang'oa nanga tarehe 2 mwezi wa 8. Ken, kwa nini tutoe mashindano?
na
Kwa sababu ya security, viwanja pia tunaelekea shuleni hakuna viwanja tena. Uzi huo unasubiriwa mpaka kitaifa kule juu, timu ya taifa tuna viwanja, mashule ndio hizo, hatuna viwanja.
kaka, nadhani
Lipi lifanywe ndiposa tusiwe tunazungumzia jambo hili kila mwaka?
Kaka, nadhani walikuwa wanatarajia matayarisho ya uwanja wa Gusii ungekuwa tayari. Hata hivyo mimi sioni wapo lazima situtumie, kwani hizi shule hazina viwanja. Situngetumia kama kuna Charles Otunga Cardinal pale, bila shaka situmie hizo viwanja.
Kuna Nyansiongo, kuna Kisii High School.
Nadhani pia waandalizi ndio wanazidi kujiletea bila shaka.
Hawakujipanga vilivyo baada ya mechi ile mbili kutibuka.
Mbona ubadilishi dakika za mwisho? Kwa sababu pia ukiangalia yale matayarisho, pia ukiangalia ukielekea pale Kisumu, pia accommodation huenda ikaleta changamoto. Nadhani tulaumu uandalizi wa mashindano.
Naam, tunapiga bismillah, tunapiga kopo la maji Ken, tukirejea matano kule Tusker abwaga manyanga. Bandari wanamrudisha Ken Odhiambo tena.
Na
Kutoka Kakamega Patrick Odhiambo Bwaga Manyanga aelekea Kenya Commercial Bank. Kwa hayo na mengine, je, kwa nini makocha wa Kenya wanabwaga manyanga? Matano anasema baada ya miaka 6 tosha safari. Je, tutajua kwamba huenda sasa akasema kwamba anatandika njuga kutoka ulingo wa soka. Hayo na mengine mengi baada ya muda mfupi. Ni awamu ya pili ya kipindi michezo na wachezaji ndani ya Kakano TV. Kumbuka kwamba mhakiki wa soka Ken Odhiambo, tunasafiri pamoja kisoka. Ken, KPL karibu hivi inaanza sakasaka za makocha kugura virabu hapa na pale inazidi kupamba moto.
Naam.
Kumbuka kwamba Anthony Kimani ameondoka Ulinzi. Ulinzi wameachilia wachezaji 16, wanachenga kikosi kipya. Matano anasema kwamba miaka 6 imetosha.
Kaka, wasema wachezaji 16 wanaenda wapi?
Wagura Ulinzi.
Inanikumbusha mwaka Leopards iliachilia karibu zaidi ya wachezaji 20. Nadhani ni sarakasi. Hata Tusker wachezaji 11 pia wameondoka.
Wameondoka.
Kaka, nadhani
Mikakati, wengine wanasema contract zimeisha, wengine wanapata poso, wengine wanaelekea Tanzania na Mungo.
kama Namungo kijana Eric Kapaito, kuna kijana Bwire ameenda zake kule Polokwane Afrika Kusini.
Naam. Afrika Kusini. Kuondoka kwa kochi wa Ulinzi Anthony Kimani, ambao kumbuka kwamba kabla ya kocha Ulinzi alikuwa kocha wa Bandari.
Naam.
Tutarajie nini Ulinzi kujijenga upya baada ya kuondoka kwa Anthony Kimani?
Nadhani Kimani hajaweza, naweza sema alianza kama pale tangia achukue mikoba ya kufunza, alianza kama anasuasua, hata hivi alikuwa ashaanza sasa kutengeneza timu.
Wakati mwingine kabla Ulinzi idondoke ligini.
Naam. Naam. Kwa hivyo ukiniuliza ni kuwa ingeweza kuwa tu hali nzuri kwake pale, kwa sababu ndiposa unaona anasema ameweza kutoka kwa makubaliano.
Naam.
Kwa hivyo mi naweza sema namtakia mazuri kwa siku zake zijazo za kufunzi, kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye anajitambua.
Ni kocha mzuri.
Wakati alipokuwa na Leopards alikuwa na
Kwanza kujenga vipaji au umri mdogo ni kocha
bila shaka nadhani ukiangalia pengine tofauti ya Ulinzi na ile filosofi yake Ulinzi kwa kawaida ni ile game power.
Hawezi endana pamoja na yule coach. Nataka coach kama Matano.
Naam.
Patrick Odhiambo kutoka Kakamega Homeboyz amegura Kakamega Homeboyz, anaelekea Kenya Commercial Bank, lakini taswisi kule Kakamega Homeboyz anasema kwamba ako na mkataba hadi mwaka 2025.
Naam. Kaka,
Kulikoje?
bila shaka mwenyekiti wa Kakamega na mwenyeji, bila shaka Cleophas Shimanyula anasema ye kwake, kulingana na Shimanyula anasema hizo
Shimanyula. Ni kocha wa Kakamega Homeboyz hadi mwaka 2025.
naam, anasema hizo ni fununu zenye nasikia. Mimi najua tu Patrick yungali kocha wangu. Kwa hivyo iwapo wanabenki wanamvizia vizia, basi wajue nitawashitaki.
Naam.
Namnukuu Shimanyula anavyosema.
Ni contact ama ni contract?
Anasema yungali na kandarasi mpaka Julai mwaka ujao.
Wengi wengi kandarasi ikitolewa imeandikwa contract, no contract. Vilabu vya Kenya sarakazi kwa sababu
Kaka, ukiangalia nadhani inasemekana Patrick Odhiambo anaenda kuchukua mikoba yake Bernard Mwalala.
Bernard Mwalala.
Mi ukiniuliza nadhani kwanza lazima kuwe mpangilio, kwa sababu sidhani wapo kocha mwenye hadhi kama ya Patrick Odhiambo anaweza tu kugura pasipo mawasiliano. Kwa hivyo tu hizi ni zile hamnazo baina ya mwenyekiti, pengine ako frustrated, je, unatuacha aje kwa mataa?
Naam.
Naam.
Kule Tusker wameachilia wachezaji 16, wengine wanaelekea 11, wengine wanaelekea vilabuni Afrika Kusini, wengine wanaelekea Tanzania.
11. Naam. Polisi kuna kadhaa wameenda zake Kenya Police, hawana klabu mpaka sasa.
Naam, wengine coach. Wengine hawana vilabu. Baada ya miaka 6 kule Tusker, Robert Matano Simba anasema kwamba tosha.
Naam. Bila shaka naweza sema kabla aweze kutimuka, kujitumua mwenyewe. Unakumbuka mwaka uliopita, ni mwaka uliopita kuanzia mwezi wa Oktoba, kulikuwa na msuko msuko baina yake na Na mwenyekiti Charles Gasheru.
Uliopita. Na kiti wa Tusker.
Alikuwa amemtishia kuwa asiposhinda hii mechi huenda bila shaka.
Akatimuliwa.
Na ukiangalia mpaka sasa pengine Matano mwenyewe ameona hapana, hapa hivi ni kana kwamba bahati imekataa, wacha niondoke.
Imetosha.
Ukiangalia ameweza kushinda mataji matatu pamoja na Tusker. Mwaka 2012 akashinda misimu miwili ikifuatana mwaka 2000 na ilikuwa 2021 na 2022.
Moja.
Kwa hivyo naweza sema ni mojawapo tu ya kocha ambaye kwa jumla ana mataji matano za Premier League, za Kenya ligi kuu ya taifa. Kwa hivyo ni kocha ambaye anatambulika. Hata hivyo sijui sasa anaelekea wapi.
Mwenda akatandika njuga, atandikwa ufasaha wako, atandike njuga, ni wakati wa kuondoka.
Bado Matano anaamini ungali na nguvu. Naam.
Tetesi kutoka kule Tusker zinasema kwamba msaidizi wake Okele, Charles Okele amechukua mikopa ya kuinoa Tusker kwa muda wakitafuta kochi wa kumrithi Matano.
Charles Okwere. Naam. Kwa muda. Naam. Hata hivyo mimi
Okele apewe kandarasi kama kochi ama watafute kochi Tusker.
nadhani ukiangalia Okere amekaa sana kama pale msaidizi, na ingekuwa vyema iwapo Bwana Charles Gasheru atamwamini na kazi ya ukufunzi.
Apewe. Naam. Makochi wa Kigura, nasi tunawatakia kila la heri popote watakapokwenda kutoka kwetu ndani ya Kakano TV. Kwa haraka upesi Ken, tuelekee CECAFA. Wakilishi wa Kenya Gor Mahia waondoka CECAFA bila kushinda mechi yoyote. Ya kwanza wakapigwa bao 1-0, ya pili wakatoka sare, mechi ya tatu wakafinywa mawili. Gor ni wachezaji hawana uzoefu wa kucheza mechi ya kitaifa. Tufanye vipi? Tunang'ara nyumbani, tutakapokwenda kule nje tunalamba sakafu. Tufanye lipi Ken?
Kaka, ukiangalia Gor ina kocha mpya ambao unaangalia anajaribu kuestablish mbinu zake pale. Kwa hivyo acha tu tuseme tuweze kumpea nafasi yake aweze kujiestablish. Hata hivyo ni changamoto kuwa hao ni mabingwa. Mabingwa watetezi wa Kenya.
Watetezi Kenya
Alafu unapata wanaenda sare na timu ya Djibouti.
na Telecom ya Djibouti tunatoka sare na wanatufunga.
Al Hilal ya Sudan ukiangalia ni wapinzani wazuri sana, kwa sababu ukiangalia ili kombe la kuwania vilabu bingwa barani Afrika wameanza kuimarika kila kuchao. Kwa hivyo ingekuwa mechi mzuri sana Gor Mahia ingekuwa wanajipima na kuonesha kuwa hajaweza kuandikisha ushindi wote.
Naam.
Nilikuelezea kaka, kiwango cha ligi yetu bado kingali chini.
Chini.
Naam.
Tufanye lipi ndivyo kiwango chetu kiweze kuwa juu.
Ni lazima tutafute wadhamini ili tuweze kuvutia wachezaji na wachezaji waweze kujituma, kwa sababu ukiangalia kila kuchao wachezaji wetu wanazidi kugura wakienda ligi ya Tanzania.
Tanzania.
Cha kufurahisha ni kuwa ama inaweza kuwa kustabisha upande wa Kenya.
Naam.
Tanzania juzi imelaunch VR, kumaanisha ligi zao ni rasmi, teknolojia ya VR inaanza kutumika.
Mbinu nasi ni kwamba
Kaka, sisi ukiangalia viwanja VR haiwezi tutumika kama bado tujatengeneza, tujainvest kwa equipment pale ugani.
tunapiga
Kwa hivyo ni ishara kuwa wenyeji wetu ambao sisi ndio tulikuwa pace setters kwenye kanda ya Afrika Mashariki.
ni jambo la kutamausha. Mashariki na kati.
Sasa imekuwa Tanzania ndio inatuonesha mwelekeo. Ni changamoto kwa wale ambao wanaosimamia kabumbu nchini Kenya kuwa waweze kujizatiti na kuhakikisha tu hatubaki kwenye hili lindi la kujikokota.
Turudisha nyuma, kupiga hatua moja mbele, kupiga nyuma 10 nyuma, 9 kenda 10 haistahili.
Naam. Mbele alafu tena hatua mbili nyuma. Haistahili.
Viongozi jikakamue, tupige bismillah tuweze kuhakikisha kwamba soka ya Kenya inapiga hatua. Kenya haraka upesi kwa sababu ya muda. Mabao mawili yake Williams, bao lake Williams na lake Yamal ama nani alifunga bao lile kwenye ushindi wa Hispania?
Ni Aya Bazale.
Aya Basele na Nico Williams yakishia Hispania.
Naam. Yule super sub.
Aliingia hivi akapata bao la ushindi kuhakikishia Hispania kuchukua makala ya 17 yaliyoandaliwa kule Berlin, Ujerumani.
Naam.
Tena taswisi zasidi kuiandama Uingereza kwenye fainali zote ambazo wamefika. Mechi ile.
Kaka, nadhani tulipoachana nilikuelezea kwa makaratasi Uhispania ni washindi na waliweza kufanya ndivyo.
Naam.
Nadhani licha hata hivyo, kando tu ni kuwa Southgate ameweza kujiuzulu rasmi kuweza kusema mahali ambapo ameweza kujizatiti baada ya miaka 8 na timu ya Uingereza Anafurahia na ameamua kuondoka.
Uifikisha usi.
Kaka, ukiangalia kwenye ujumbe wake ni kana kwamba ni mtu amekubali huwa bahati imekata. Kwa sababu sasa ni zaidi ya miaka 58 Uingereza inazidi kusubiri kombe tangia washinde kombe la dunia mwaka 1996.
Naam.
Kaka, mimi ndalaumu kocha licha kuwa alisema ako na timu changa ambayo inaweza bila shaka.
Unamlaumu aje mbinu alizozitumia kwenye mechi ile asifaa
Ukiangalia line, ukiangalia venye kikosi kilitoka, kikosi cha Uhispania kilikuwa kimedominate midfield, naye akaamua kucheza na striker mmoja.
Naam.
Tulikuwa tumesema Bellingham na Foden waweze kumshika nani, yule kijana Fabian.
Mbele. Fabian.
Na kaka, nilikwambia Fabian ni mwiba. Kwa nini? Rodrigo alikuja mchezaji wa tournament. Rodrigo aliumia. Super sub ya Zabelsi alifinya mwanya wake. Kumaanisha bado engine ya Uhispania ilikuwa inaendelea. Kwa nini nakwambia Harry Kane kwa kawaida amekuwa akijikokota.
Naendelea.
Mbona angaanzisha vijana kama Watkins, Palmer mapema? Hata hivyo baada ya yao kukomboa alikuwa na muda wa kuweza kuzima Uingereza, kuzima Uhispania kunradhi.
Ukweli.
Yeye akaamua kufanya nini? Kurudi nyuma. Unarudi nyuma ili uende mikwaju ya matuta. Na unajua wakati mwingine mikwaju ya matuta inakukatalia. Kwa hivyo mimi naweza mlaumu, kuna baadhi ya wachezaji aliwabeba na hawakumsaidia.
Naam. Naam.
Ukiangalia hii wing ya, naweza sema ni ya kulia. Hii wing ya wakina Phil Foden, kulikosekana mtu wa kupeana back. Na angetubebea area, angetubebea Raheem Sterling.
Naam. Ambao ni wachezaji wazuri wangemsaidia na Rashford pia.
Kuna Rashford, zile mbio za Rashford. Alisema Rashford alikuwa na msuko msuko. Pengine unaweza kuwa na klabu msuko msuko wa matokeo duni. Na je, mbona angebeba Sancho? The best dribbler, mchezaji amefika Champions League.
Naam.
Jack Grealish angepeana width pale. Mimi naweza sema licha kuwa amesema wachezaji ni wazuri walijituma ilikataa, yeye ndio akulaumiwa. Alibeba wachezaji wengine mpaka leo hajai kuonja mechi. Ya nini?
Haya yote 9, 9, 10 ni yatakayochukuliwa na mikopa wa kochi atakayekuja kuichukua Uingereza.
Naam.
Na kuna fununa huenda
Fununu kaka zinasemekana huenda kocha wa zamani wa Liverpool.
Rafael Benitez, na kuna fununu kwamba huenda kochi wa Manchester United huyu wa Hispania, Manchester City, akachukua mikopa ya kuinua Uingereza timu ya taifa.
Naam. Pia kuna kocha wa juzi mwenye ametoka Liverpool, Jurgen Klopp, inasemekana bado.
Klopp. Tutarajia hayo yote.
Naam.
Sisi tutakuwa ndani ya Kakano TV tukikufahamisha ni nani atachukua mikopa yake kochi wa Uingereza ambaye ameaga manyanga. Kule Copa America Ken, tunapomalizia malizia, bao lake Martinez lilihakikishia Argentina kuhifadhi kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo.
Naam. Kaka pia ilikuwa historia mara 16 kwa sababu walikuwa wameshikiania mara 15 na Uruguay. Kwa hivyo ni mechi ambayo pia mchezaji Lionel Messi bila shaka na jeraha.
Aliweza kuondolewa uwanjani kwa sababu ya jeraha.
Kwa hivyo kaka, mimi naweza nakumbuka tukisema hii mechi itakuwa ngumu iwapo Argentina ingefunga kipindi cha mapema, mechi hiyo ingeenda mpaka matuta. Hata hivyo haikufika matuta kwa sababu kijana yuaitwa nani, Martinez, ilibidi ameweza kuamua wana Argentina.
Martinez.
Kaka, mchezaji Rodriguez licha ya kuwa alipoteza fainali aliweza kutuzwa mchezaji bora wa kipute hicho.
Bora wa mashindano.
Mimi naweza sema vijana wa Colombia ni walikuwa wazuri, attractive mwingine bahati ukata.
Naam. Hivyo ndivyo mambo yamekuwa leo asubuhi ndani ya Kakano TV. Tumekuwa naye mhakiki wa soka Ken Odhiambo.
Naam.
Mechi za shule za upili zinaelekea Kisumu na wala sio Kisii. Jambo lako la mwisho Ken, tunapoiaga anga hizi?
Kaka, tuhuma na shutuma za wachezaji, makocha kuweza kuchezesha wachezaji ambao wameweza kutingwa na umri, nadhani bila shaka ni mojawapo tu ya jambo ambalo zinazidi pia kuleta hali ya msuke msuke.
Katika shule, mashindano ya shule za upili.
Kwa hivyo ni lazima tuweze kuzingatia hiyo age bracket iwapo tunataka kukuza vipaji. Iwapo unaona mchezaji ametingwa na umri hata iwaje ni mzuri, ni lazima uache aondoke. Kwa sababu hata kama wewe ni mchezaji dance, unaweza cheza dance sana.
Naam.
Hata hivyo ni lazima ujue wakati wa kutoka kwenye stage.
Huwezi cheza sana.
Usije ukawaudhi mashabiki.
Bila shaka.
Jambo hilo litatiliwa maanani, hasa viongozi wakikuja pamoja kuweza kuhakikisha kwamba umri unatiliwa maanani kwenye mashindano haya ya shule za upili. Kwa niaba ya mtayarishaji kipindi na mwendeshaji wa kipindi Sam, shukrani sana. Tufanye hivi Ken, weekend hijao sana wakati kama huu. Hadi wakati mwingine, kutoka hanga hizi za Kakano TV, mimi siku zote nasema tembea na neema za Mwenyezi Mungu uweze kutimiza ndoto zako.